Sasa kama mmenikubalia, naombeni leo mnikabidhi rasmi Devotha Minja, mnikabidhi rasmi kama makamu wangu wa rais. Watu wa Morogoro, safari tuliyoianza hii ni safari nyepesi ya siku 10 ya kuzungukia mikoa yetu mbalimbali. Safari inayokuja ile ya kampeni yenyewe ndio ngumu zaidi. Kwa hiyo ninawaomba mnikabidhi rasmi Devotha na awaage rasmi, twende tukajiandae sasa na fainali yenyewe ya siku 60 ya kampeni za kutafuta kura za Watanzania. Mmenikubalia? Mnanikabidhi rasmi? Asanteni sana. Sasa la tatu na la mwisho, ndugu zangu wa Morogoro, Morogoro hii Mungu hajaiumba kuwa masikini, na dunia iliwahi kushuhudia Morogoro yenye utajiri, Morogoro yenye viwanda, Morogoro yenye kilimo, Morogoro yenye watu wenye upendo na huruma, Morogoro yenye watu wachapakazi. Mungu ametuletea Morogoro ikiwa na ardhi yenye kukubali kila kitu. Katika ardhi ya Morogoro kila kitu utakipata. Mimi ninashangaa ukienda Matombo huko milimani, mpaka karafuu inapatikana, hiliki inapatikana, mdalasini unapatikana. Uongo? Ardhi yenye utajiri. Ukienda huko Morogoro maeneo ya Ulanga huko yamejaa madini. Ukizunguka nyuma ya milima ya Uluguru kuna hifadhi ya wanyama. Ukienda huko Kilombero, bonde la Kilombero ukipita na helikopta na ndege ukiliangalia, halafu ukaambiwa eti nchi hii inakuwa na njaa, unajua ndio kwa kiwango gani CCM wamefilisika kimkakati. Nchi imejaa kila neema, Morogoro imejaa kila neema. Morogoro iliyokuwa kimbilio la watu, Watanzania wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja kutafuta ajira Morogoro. Leo Morogoro badala ya kuendelea juu, Morogoro leo inashuka chini. Ndugu zangu, hayo mambo hayaji kwa bahati mbaya, yanakuja kwa makusudi, yakitengenezwa na Chama cha Mapinduzi. Sisi wanajua nyie mkiwa wajanja, mkiondokana na umasikini wa kipato, mtajanjaruka. Mkijanjaruka hamuwezi kudanganyika na fulana, hamuwezi kudanganyika na sukari, hamuwezi kudanganyika na pombe, hamuwezi kudanganyika na kitu chochote. Mtawakataa CCM asubuhi na mapema. Tiba moja tu, mkakati na sera moja tu ya CCM, wafanye Watanzania waendelee kuwa masikini ili tuwatawale. Haiwezekani mkoa uliojaa viwanda leo viwanda havipo, kuna magofu. Haiwezekani mkoa uliokuwa na reli madhubuti leo reli ni ya kuungaunga, eti leo ni masikini. Haiwezekani. Yaani wewe una viwanda, badala viendelee kwenda juu vinakufa. Wewe una reli, badala ya kuwa imara inakufa. Wewe una ardhi, badala ya watu wake kuwa matajiri wanakuwa masikini. Sio kwa bahati mbaya, ni mkakati wa makusudi wa Chama cha Mapinduzi, wafanye masikini tu watawale. Sio mkakati wa bahati mbaya. Morogoro amkeni, twendeni mwaka huu. Na sijui labda watu wa Morogoro niwaulize, huko kote nilikopita watu wanasema wamechoka vijana nguvu zao kutumika kupeleka wazee Ikulu, mabega yao kutumika kupeleka wazee Ikulu, maarifa yao kutumika kupeleka wazee Ikulu, bodaboda zao kutumika kupeleka wazee Ikulu. Kote ninakopita wananiambia, Msela mwalimu chanja mbuga, Masela tuko nyuma yako. Sasa ni zamu ya Masela kutinga Ikulu. Sasa labda Morogoro mniambie hapana, hamtaki. Lakini hii ngoma safari hii tumesema ni mwaka wa Masela, Masela tuingie Ikulu, tukakikalia kile kiti cha urais, tuone kuna nini mpaka vijana tunakuwa masikini kwenye nchi tajiri kama hii. Kuna nini? Yaani leo nchi hii iliyojaliwa kila kitu na Mwenyezi Mungu, kila kitu. Nikiwaita nikiwaambia sema kitu chochote ambacho ungependa Mungu aijalie dunia, aijalie Tanzania, utakikuta kipo. Nchi na kila ina madini, milima yote mnayoona hiyo ni madini. Nchi imejaliwa bahari, nchi imejaliwa mito, nchi imejaliwa maziwa, nchi imejaliwa ardhi, nchi imejaliwa kilimo cha kila aina, imejaliwa madini ya kila aina, imejaliwa gesi, imejaliwa mafuta. Mwenyezi Mungu, sisi tulimkosea nini? Alitupa vyote hivyo, akatushushia janga la Chama cha Mapinduzi, halijali maisha yetu. Sijui tulimkosea nini Mungu, kwamba leo tuna ardhi ambayo wataalamu wote duniani wanaokuja kutafiti uchumi wa Tanzania wanasema ili Tanzania iondokane na umasikini wa kipato, iongeze uwekezaji kwenye kilimo. Tuna ardhi ekari milioni 29 Tanzania zenye uwezo wa kulima kilimo bora cha kutoa mazao ya kutosha kila mwaka, milioni 29 ekari. Tafiti mbalimbali za ndani ya nchi na nje ya nchi zinasema wekezeni kwenye kilimo, wekezeni Tanzania kwenye kilimo. Leo nikiwaambia ardhi inayotumika na serikali ya CCM kwa ajili ya kilimo bora ni ekari chini ya milioni 1 kati ya milioni 29 ekari tulizonazo katika nchi yetu. Milioni 1. Sijui kama mnanielewa watu wa Morogoro. Tafiti zinaonyesha duniani, wekezeni kwenye kilimo, fikieni hata milioni 10 ya ekari mlizonazo kwa kilimo. Watanzania hawatakuwa masikini, Watanzania hawatakuwa na njaa, Watanzania watakuwa matajiri. CCM wanaambiwa na kuambiwa na kuambiwa, na wao wanajua wakiwekeza 10% kwenye kilimo kwenye nchi hii hakuna masikini. Hawafanyi kwa sababu acha muwe masikini waweze kuwatawala. Duniani chakula na petroli ndivyo vitu vinavyoongeza mfumuko wa bei duniani kote. Chakula na petroli. Ukiona petroli imepanda bei, mchele utapanda bei, sukari itapanda bei, shati litapanda bei, kila kitu, kwa sababu usafirishaji na gharama za uzalishaji. Cha pili, chakula. Ukiona chakula hakipo kwenye nchi yoyote, bei inapanda, kwa sababu chakula ni kidogo, wanaotaka ni wengi, wenye chakula kidogo wataongeza bei ili wanufaike. Duniani kote, hiyo ndio principle, kanuni kuu ya uchumi duniani. Mafuta tunayo, tuna mbwela tuna CCM. Haya mafuta hatuwezi. Tunashindaje kuzalisha chakula cha kutosha nchi hii? Chakula cha kutosha nchi hii ili kusiweko na mfumuko wa bei. Na tafsiri yake ni nini? Ukishusha mfumuko wa bei, tafsiri yake ni nini? Leo unatumia shilingi 5,000 nyumbani kwa kununua nyama kidogo, kwa kununua mchele, kwa kununua mafuta. Unakosa pesa ya kununua makeup kwa mke wako, unakosa pesa ya kununua angalau moja moto moja baridi, kwa sababu zote unapeleka wapi? Kwenye chakula nyumbani. Chakula kikishuka bei, gharama ya kuilisha familia inashuka. Gharama ya kulisha familia ikishuka, una uwezo wa kununuliza, kununua mfuko wa saruji leo mmoja, kesho mmoja, ukajenga kibanda chako ukaishi. Ndivyo watu wanavyoondokana na umasikini duniani, kudhibiti mfumuko wa bei. Tuna uwezo wa kudhibiti mfumuko wa bei kwa kutumia chakula katika nchi yetu. Ardhi tunayo, maji tunayo, watu tunao, hatuikopi ardhi, hatuendi kuweka rehani ardhi, hatuhitaji mkopo wa mzungu kulima. Kwa nini hatulimi? Tuondokane na umasikini. Wafanya masikini uwatawale. Hiyo ndio kanuni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, wekeni imani kwenu, kwa imani zenu kwangu. Ninawaahidi vijana wenzangu, nimekuwa nikiwaambia, msinione leo ninapanda ligari hili. Mimi nimekulia maisha ya kawaida kama ya Watanzania wenzangu. Mimi nimewaambia, mimi baba yangu ameniacha nikiwa na miaka 3.
Napata na mimi napata akili, simjui baba, nimelelewa na mama tukiwa watano. Ninajua shida ya mwanamke wa Kitanzania aliyeachwa mjane, anayepambania maisha ya vijana wake. Ninaijua, ninaishi nyumbani. Ninajua shida ya vijana wa Kitanzania tunavyohangaika kwenda kuwatafuta maisha. Mimi nimechakarika, sijawahi kubebwa na mtu. Nimekomaa mwenyewe, nimejibidisha shule, si ndio bwana? Nimejibidisha shule, nikapiga mzigo cha Nigeria pale, baba ikasanuka, nikawa maarufu, baba leo ni mwanasiasa. Sijabebwa, sina kibebo, sijawahi kufanya kazi serikalini, wala mama yangu hajawahi kufanya kazi serikalini. Maana yake ninakwenda Ikulu nikiwa msafi, sina mawaa, nina uwezo wa kufanya maamuzi yoyote magumu kwa maslahi ya nchi hii. Sina kumwogopa, sina kumlinda. Nawaombeni masela, twendeni tuchague mwaka huu ni mwaka wa masela. Tumeelewana? Mwaka huu ni mwaka wa mama zangu, ninawaomba mniunge mkono. Wazee wangu ninawaomba mniunge mkono. Twendeni Ikulu. Msiniangalie kwa umri wangu. Kiumri kweli ni mdogo sana, lakini mzee kwa mchaka mchaka wa maisha niliyopitia mpaka kufika hapa, hakuna linalonisumbua kwenda kutatua tatizo la vijana wenzangu, hakuna linalonisumbua kwenda kutafuta changamoto za wanawake zinazowakabili nchi. Hakuna kinachonisumbua, hakipo. Kwa hiyo ninawaombeni ndugu zangu, mniunge mkono. Mengi tutakuja kuzungumza wakati wa kampeni, nitakuja tutazungumza mengi zaidi. Sasa la mwisho kabisa, ninawaombeni kila mmoja kwa imani yake, niwekeni kwenye sala na maombi yenu. Ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, kama ni Muislamu, ukianza swalatu alfajiri mpaka swalatu ishai, ukimaliza niombee. Kama ni Mkristo niombee. Jumapili ukienda kanisani niombee. Muislamu ukienda Ijumaa msikitini niombee. Msabato Jumamosi niombee. Kazi hii sio ndogo, niombeeni kwa Mungu anijaze hekima, anijaze busara, anijaze utu, anijaze binadamu, anijaze huruma, na niishi kwa hofu ya Mungu ninapokuwa Ikulu, nisiwatelekeze Watanzania. Niombeeni Mungu aniweke mbali na kiburi. Kiburi huleta upofu, kiburi kinaziba masikio. Niombeeni niwe rais nisiyekuwa na kiburi. Mkisema nisikie na nisiishie kusikia, nitende, kwa sababu ndivyo Mungu anavyotaka. Niwekeni kwenye maombi yenu. Mwanzoni walikuwa wananidharau dharau, huyu bwana mdogo huyu, huyu bwana mdogo huyu. Leo wameanza vikao kwamba jamani, msela anaongoa, anaenda huyo msela na nini, anaenda huyo msela kaikaribia Ikulu. Nendeni mkavunje mikakati yote miovu dhidi yangu na chama changu kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Sawa sawa, ndugu zangu, tumeelewana? Kaniwekeni kwenye mikono ya Mungu wa Tanzania. Sawa sawa, niwatumikie kwa upendo, niwatumikie kwa furaha, turudishe neema kwenye nchi hii, tuishi vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekusudia Tanzania iishi. Kila mwenye shari na mimi, kamwombeni Mungu amweke mbali na mimi, na kila mwenye heri na mimi, mwambieni Mungu amsogeze karibu yangu, awe msaada katika kuwatumikia Watanzania. Sawa sawa, makamanda, tumeelewana masela? Mwaka wa masela, si ndio? Mwaka wa masela usio masela? Mwaka wa masela usio masela? Masela, twendeni Ikulu tukafungua mafaili yale, au situtishe hawa. Sawa sawa, twendeni Ikulu masela tukajenge nchi wenyewe. Sawa sawa, hakuna kutuma mtu safari hii. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Devota.